Waandishi mpate kulifahamu hilo. Upande wa timu kiukweli hata mimi hiyo taarifa sina. Nisiwadanganye. Timu jana mimi nimefukuzwa Zanzibar. Nafikiri viongozi wanatambua udhaifu wangu. Mimi kidogo mambo ya kutunza tunza vitu siwezi. Kwa hiyo kwenye kulitambua hilo, jana nimetimuliwa Zanzibar. Karibu ni shahidi, nilitimuliwa baada ya mechi tu kuisha, bwana, taratibu za wewe na timu zimeishia hapa. Kuna maelekezo mengine tutakwambia. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari na nyinyi ambao mmekuja hapa, ambao mnataka kujua Yanga inarudi lini Dar es Salaam, kiukweli mimi kama msemaji pia sijui. Ninachokijua ni kwamba Yanga itakuwa Benjamin Mkapa tarehe 25 kwenye siku ya mchezo. Hilo mimi nahakikishia. Taratibu nyingine watafanya hapa mazoezi, watarudi lini, warudi na nini, kiukweli mwenyewe nimefichwa. Sijui chochote. Walichonihakikishia kwamba kawaambie waandishi, kawaambie na wanachama tarehe 25 Yanga itakuwa wapi? Benjamin Mkapa. Karibu nimemaliza. Kama kuna swali niulize.
Maswali matatu kwa Ali Kamwe, na tutaomba mwenye swali basi asogee hapa. Asogee hapa jirani ili aweze kusikika vizuri nyumbani.
Almas Media.
Karibu, karibu hapa uulize swali.
Asante Karim, afisa habari wa bodi ya ligi. Jina naitwa Nasri Mkongo, natokea Crown Media. Swali langu ni kwa Ali Kamwe. Nimesema kwamba Young Africans nafahamu kwamba sare ama ushindi utakwenda kuwapa ubingwa kwenye ligi kuu soka Tanzania bara kwenye mchezo wa dabi dhidi ya Simba Sports Club.
Yeah.
Lakini tutaka kufahamu pia kutoka kwenu nyinyi kama Young Africans, pengine wakati nyinyi mnataka hiyo sare na ushindi, lakini pia na wenzenu pia wanataka ushindi kwenye huo mchezo. Ni kwa kiasi gani sasa mnajiandaa na kuupa uzito huo mchezo, kwa maana wao wakishinda mmepoteza ubingwa mbele yao na mtakuwa mnaliona kombe linaondoka mbele yenu, lakini nyinyi mkipata sare au mkishinda mnachukua kikombe.
Okay. Yes, Nasibu kulijibu haraka haraka swali lako. Kwanza, si jambo jepesi kupata ushindi mbele ya Simba. Si jambo jepesi. Inaweza kuonekana kawaida kwa sababu Yanga tumeshinda mara 4 mfululizo. Lakini si jambo jepesi. Ni jambo gumu. Hata mechi ya mwisho ambayo tulipata ushindi ilibidi wana Yanga tumsubiri Kevin Kijili afanye jambo lake. Kama watampanga tena basi huenda tukawa tuna uhakika wa kupata, wakati tunatafuta sare akatufanyia ihsani nyingine akaweka. Maana ni jambo la maana hata mechi ya mwisho tulihangaika sana kushinda ile mechi, hatukuweza kushinda. Lakini kwa sababu kuna watu waungwana duniani ambao wanatambua jitihada za watu wakatubariki kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo kama atapangwa ule kijana, you never know, tukaenda kutafuta sare, ukashangaa pimpini kaitwa nje kaita ndani, Kijili akaweka. Kwa hiyo tunasubiri ihsani ikitokea kama hiyo hatutaikataa, tutaipokea. Ila si jambo jepesi kuwafunga Simba. Ni jambo gumu, lakini tunalifanya kwa maandalizi mazito, maandalizi ya umakini mkubwa, na ndio maana tunafanikiwa kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo sisi hatuachi kutaja kwamba sare inatupa ubingwa, kwa sababu sio dhambi. Kwa hiyo tunajua wenzetu wao watakuja kutafuta tu ushindi, pointi 3. Sasa sisi hatuwezi kwenda pale kama kuku ambaye amekatwa kichwa. Kwa maana wewe lazima uangalie mechi inaanzia kwenye kupanga, unataka upate nini? Unachokipanga ndicho unakwenda ukifanyia kazi. Kwa hiyo mipango yetu inaanzia kwenye kutazama possibility. Matokeo yakiwa hivi inakuwaje? Matokeo yakiwa hivi inakuwaje? Kwa hiyo kwenye hii mechi matokeo ya aina mbili ni favor kwa Yanga, matokeo ya kufungwa ni favor kwa mpinzani. Kwa hiyo sisi tunajiandaa kwenye haya matokeo mawili, aidha sare au tupate matokeo mazuri inshallah.
Asante Ali, swali la pili.
Anaitwa Petro Mzima, natokea PMTV. Ali, kwenye dabi iliyopita wapinzani wenu walidai kuzuiwa kutoingia uwanjani, lakini je, mpaka hivi sasa mmeishapokea taarifa yoyote ya kwamba timu mgeni atakuja kufanya mazoezi ya mwisho? Na je, mkipokea hiyo taarifa mnauhakikishia umma kwamba zile rabsha rabsha ambazo zilidaiwa kutokea mchezo uliopita hazitatokea, kwa maana kwamba mtapokea kwa moyo mkunjufu au la?
Lako nilijua tu 184 ije huko.
Ili sio la Ali. Ili sio la Ali, ili ni la kwetu na tutalieleza kesho saa 4. Saa 4? Yes, taarifa rasmi haijatoka. Saa 5, yes.
Tutakuwa na mkutano wa wanahabari hapa, kwa hiyo tutaelezea masuala yote ya kiuendeshaji. Leo hapa hata Ali nimemwalika tu, sio mkutano wake huu. Msingi wetu hapa ulikuwa ni kuelezea masuala mazima yanayohusu ticketing. Hiyo ndio ilikuwa mada kuu, kutoa taarifa rasmi ya mchezo na masuala yanayohusu ticketing, uendeshaji na kila kitu ikiwemo technical issues. Tutazungumza kesho hapa hapa NBC.
Lakini ndio inabaki siku moja kabla ya mechi.
Sahihi kabisa. Ni kesho hiyo, siku moja kabla mechi tutazungumza masuala mengine yanayosalia. Karibu kwa swali la hili litakuwa la mwisho kwa sababu hili tayari mimi nimeshalijibu.
Namba 184 ndugu zangu.
Naitwa Emmanuel kutokea Fata TV na Fata TV.
Watokea wapi? Fara TV. Haleluya.
Na maswali mawili yanayolandana. La kwanza, kwa sababu umefukuzwa jana, maendeleo ya wachezaji yakoje? Kwa sababu kuna wachezaji walionekana wako injury, maendeleo yao yakoje? La pili, huu mfumo wa N-Card kwa nyie kama wanayanga, mmefanya tathmini ya kutosha kwamba siku mbili zinaweza zikatosha? Hii ni kwa faida ya wanachama wa Yanga Afrika.
Okay.
Swali la kwanza ni technical, tutamuuliza kocha kesho.
Analijibu hilo.
Ili la wachezaji litaelezewa kesho.
Hilo kwa ajili ya afya.
Hilo tutaelezea kesho, Swali la pili linahusisha uhakika wa Young African Sports Club kwenye hiki kitu ambacho kinakwenda kufanyika.
Mbona kama nabanwa?
Ali, unaweza ukaelezea hili kwa sababu N-Card ni watu wenu eh? Unaweza ukaelezea namna ambavyo mnaamini hizi siku mbili zinatosha kukamilisha hilo jambo. La majeruhi atajibu kocha kesho.
Waandishi si mnaona lakini eh? Mechi ngumu hii. Nimepangiwa beki. Bana, nafuata utaratibu ulivyo ndugu yangu eh? Kiongozi wetu hapa Karim Boimanda ambaye ndiyo afisa habari wa bodi ametoa maelekezo na tunayaheshimu. Masuala ya tekniki yatajibiwa kesho. Nani anaumwa, nani mzima kesho. Langu lilikuwa lipi? La N-Card. Sawa. Sisi kwanza kama club tumeshafanya kazi na N-Card kwa muda mrefu na mpaka tumeendelea nao msimu huu kufanya nao kazi, maana kama club tathmini yetu ilituambia hawa ni watu sahihi. Na tathmini hauipimi kwenye mafanikio tu, unaipima pia kwenye changamoto. What if ikiwa hivi, N-Card wana capacity gani ya kuweza kusolve hizi changamoto? Kwa hiyo tujiridhisha kabisa pasina shaka yoyote ndani ya hizi siku kuanzia leo, kwa maana ya Jumatatu, Jumanne na Jumatano siku ya mchezo, kwa idadi ya watu ambao walikata tiketi tutaweza kuwahudumia. Na unajua idadi ya watu ambao wamepoteza kadi ni idadi ambayo tunaiashumu kwa sababu hatuna namba ya watu ambao wamepoteza hizo kadi. Huenda watu wote hawa waliokata tiketi kadi wako nazo. Sasa wanataka tu kusikia kwamba kama kadi yangu nayo naitumia. Kwa la kwanza ni hilo. Hawa ambao wamepoteza tunaashumu ni wachache kwa sababu watu waliendelea kwenda viwanjani baada ya Machi 8, na tunaamini walitumia kadi zile zile ambazo walikatia tiketi za Machi 8. Kwa hiyo tumeashumu kwamba idadi fulani lese ndo wamepoteza hizo tiketi. Kwa hizi siku tatu N-Card wanavyo vituo, wanao wahudumu sahihi wanaoweza kuhudumia shida hiyo na wanachama wa Yanga wakaenjoy. Kwa wale ambao walikuwa na tiketi zao, hao tayari tumesha solve na imeshajibiwa jibu lao kwamba wao waende moja kwa moja uwanjani siku ya Jumatano. Karibu beki mkabaji.
Asante sana Ali. Jamani, hapa tumefikia mwisho wa mkutano wetu. Naamini kila kitu ambacho kilikuwa kinasubiriwa kufahamika kimeshafikishwa kwenu na nyie mtatusaidia kuwafikishia mashabiki wetu ili sasa tukutane Benjamin Mkapa Jumatano ya Juni 25. Asanteni sana na niwatakie siku njema.